Waziri Lugola alimwagiza Zitto kujisalimisha kwa kamanda huyo wa polisi katika kipindi cha siku 2, hatua iliyozusha mjadala mkubwa nchini humo, huku Zitto akisisitiza kwamba maagizo hayo hutolewa na jeshi la polisi. Nimezungumza na Zitto Kabwe mwenyewe kuhusu mvutano huu na kwanza anazungumzia hali ilivyo.
Mimi sifahamu kwa sababu sijaambiwa, sina hati ya mashtaka, kwa hiyo sijui ni maneno yepi, na nimesikia tu wanasema hivyo. Kwa hiyo nadhani kwamba taratibu za sheria zikifuatwa na kuweza kupata hati ya mashtaka, tutaweza kujua ni maneno yepi ambayo wao wanasema ni ya uchochezi. Lakini ninakumbuka nimefanya nimehutubia Kilwa na nimezungumza maneno ya kawaida kabisa ya mwanasiasa yeyote yule wa upinzani anayeweza kuyaongea dhidi ya chama tawala na dhidi ya viongozi wa chama tawala. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sina maneno ya uchochezi ambayo niliyasema katika mkutano ule wa Kilwa Masoko.
Lakini mbona amekuja na hoja hii waziri wa mambo ya ndani?
Sasa nadhani ni muhimu kumuuliza waziri wa mambo ya ndani yeye kwamba na kimsingi haswa ilitakiwa waandishi wa habari wamuulize hayo maneno ya uchochezi ni maneno yepi, kwa sababu mimi ambaye ninatuhumiwa si haki niseme ninatuhumiwa kwa maneno haya, sababu sijaambiwa.
Tangu alipoagiza kwamba ujisalimishe kwa kamanda wa polisi wa Lindi, nao wakasema kwamba hana mamlaka ya kutoa agizo hilo na agizo kama hilo linatakiwa kutolewa na jeshi la polisi. Je, umeshapata mwito wowote leo ikiwa ni siku ya pili tangu atoe agizo hili?
Hapana, sijapata, na wanasheria wangu wamewasiliana na jeshi la polisi kwa ajili ya kufahamu kwamba kuna wito wowote wa kipolisi dhidi yangu au kama kuna arrest warrant, hati ya kunikamata, na jeshi la polisi wamesema hawana wito wowote. Kwa maana hiyo ni kwamba maneno yale bado hayajawekwa kwenye mtiririko wa kisheria, na kwa sababu hayajawekwa kwenye mtiririko wa kisheria, nachukulia kama ni maneno ya jukwaani ya mwanasiasa. Kwa hiyo ni vizuri waziri ayaweke kwenye utaratibu wa kisheria ili tuweze kuyashughulikia kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na sheria ya jinai.
Na labda kwa namna yoyote Mheshimiwa Zitto, unayachukulia maneno ama amri hii kama kitisho kwako?
Hapana, nachukulia kwamba waziri wa mambo ya ndani ni mwanasiasa, amefanya siasa, kwa sababu ingekuwa ameamua kufanya jambo hili angefuata taratibu za kisheria. Kwa kwangu mimi naendelea na shughuli zangu kama kawaida mpaka hapo nitakapopata wito wa kisheria wa polisi na niweze kutekeleza na kuutii. Kwa hiyo sichukulii kama ni kitisho, na mimi sikitisho ovyo, nachukulia kama ni maneno ya kisiasa ya mbunge mwenzangu na waziri wa mambo ya ndani.
Haya, ni mbunge huyo Zitto Kabwe.